Rahmani Rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Jana tumezungumzia mambo ambayo kwamba yakimpata mwanadamu ni lazima aoge, hana khiari. Tusema kuna kuoga kwa ajili ya sunna na kuna kuoga ni lazima. Jambo la kwanza wanasema ni ilajul hashafati fil farji, ni kuingia tupu ikiingia ndani ya tupu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi, idha jawaza alkhitanu alkhitana faqad aujaba alghusla. Ngozi alkhitan hapa imekusudiwa sehemu ya kutahiriwa. Na saa ingine ukiyazungumza maneno haya mtu ukwambia wewe uzungumza zitu waziwazi. Kuzungumza zitu waziwazi, wateni niwaambie, tupu ya kiume ina jina lake na tupu ya kike ina jina lake. Ukisema tupu hujazungumza kitu waziwazi. Kila lugha tupu ya kiume ina jina lake na tupu ya kike ina jina lake. Mimi sijawahi katika klipu hata moja kutaja majina yake. Hutaja tupu, tupu ikipita tupu, tupu si matukano. Kama ukimwambia mtu umekaa tupu, ndio tupu. Sisi hatusemi uchi, si lugha yetu. Lakini sijui watu wengine nao wataka watu watumie lugha gani ziwe ni sawa. Hata sisi tulipokuwa vijana, mimi nikisoma kitabu Safina Ilajul Hashafati fil Farji, tukifasiriwa namna hiyo hiyo, tupu ikipita tupu. Na sisi watoto wadogo hata tu, yani alhashafa ni kile kitwa cha dhakari. Kile kitwa chikipita tu kikiingia ndani ya tupu ya kike, haiangaliwi ni kwa halali au ni kwa haramu, au ikiingia tupu ambayo kwamba si ya kike au tupu ya nyuma. Sisi tunazungumzia masala ya kuoga, hatuzungumzii masala ya uhalali hapa. Ni lazima mtu aoge. Idha jawaza alkhitanu alkhitana faqad aujaba alghusla. Ina maana lau kwamba tupu haitoingia kwenye tupu, itaingia sehemu nyingine. Kadiria wewe pale utakapokadiria, mimi sina haja kukutajia. Utatia kwenye pua, kwenye mashikio, shauri yako. Haina kuoga. Sisi hapa tunazungumzia masala ni wakati gani itakuwa imekusababisha wewe uoge, ni wakati tupu ikiingia kwenye tupu nyingine. Utakuta wanazuoni mpaka wamesawirisha lau tupu ya kiume itaingia kwenye tupu ya kiume. Ni masala haya yamezungumzwa. Na kuna kaida katika ilmu al-mantiqi yasema la yajibu tasawwuru shay'i wuqu'uhu, si lazima ukisawirisha masala lazima yawe yako, lakini ni kusawirisha lau yakitokea. Kwa hiyo tupu ikiingia sehemu ambayo si tupu, imeingia mdomoni, sijazungumza yafaa au haifai, na napiga ni mifano tu mimi. Imeingia puani, imeingia shikioni, imeingia kwapani, imeingia kwenye mapaja, mpaka iingie kwenye tupu ndo lazima uoge. Tufahamiane, hili ni jambo la kwanza. Na hata ikaingia kwenye tupu ya mnyama, kuna watu miskini wana akili za kinyama, henda kastarehe na mnyama. Tupu ikiingia tupu aina yoyote, muhimu iwe ni tupu ya samaki, ya punda, ya ng'ombe, sawirisha wewe, ya nyoka, almuhimu muhimu, tupu ikiingia kwenye tupu, faqad aujaba alghusla, imelazimu mtu aoge. Na mwanamke ni akitiwa tupu, lao mwanamke tukadiria atatiwa mkono mzima, hana kuoga. Atatiwa guu zima, ingia wewe mpaka kiunoni. Ni masala tu kusawirisha. Haimlazimu mwanamke aoge mpaka tupu ipite kwenye tupu, yani mpaka dhakari muingie, ndio mwanamke ni lazima aoge. Masala ya pili, khurujul mani, ni kutokwa na manii. Jana tulizungumza Kwamba hizi tupu zina vitu aina tano. Tupu ya mbele hutoka mikojo, hii kila mmoja aijua. Kuna na vitu vitatu twashirikiana wanaume na wanawake: mani, madhi, wadi. Hivi vitu vitatu wanaume hutoka na wanawake hutoka. Ama hedhi na nifasi haitoki ila wanawake. Sisi alhamdulillah, na ndio kitu kigumu kusawirisha hii hedhi hutoka vipi. Mwanamke atakuja kukwambia mimi leo natoka hedhi siku ya tano, wewe hata usawirisha. Ni kama kukaa na mtoto mdogo umueleze kutoka na manii, hebu atasawirisha vipi? Sote hapa tulipokuwa hatujabalighi hatuna ile fikra ambayo kwamba sasa twaijua manii akitoka utoka hivi. Usikia utoka tu manii, wewe ukaona labda kama mikojo, kama haja kubwa, lakini wewe yakitoka baba si mchezo. Sasa hivi ndio tunayo sura kwa sababu yashatutoka. Lakini mtoto mdogo wewe kuwa na saikolojia, kuwa profesa, huwezi kumfahamisha namna ya kutoka manii afahamu ndivyo ulivyofahamu yeye mpaka yanapomtoka. Kwa hiyo vitu vitatu sisi twavielewa, viwili hatuwezi kuvielewa, nao ni kutokwa na nifasi au kutokwa na hedhi. Hii wanawake ukiwatajia walofikia umri wataelewa. Sisi tueleze hivi vitu vitatu. Kitu cha kwanza, khurujul manii, ni kutokwa na manii. Manii yakimtoka mwanamume humlazimu aoge, na manii yaweza akakutoka kwa njia tofauti tofauti, lakini mara nyingi hukutokwa baada ya matamanio mengi sana. Na napenda kuwatanabahisha wanaume, haswa manii yakikutoka si kwa njia ya tendo la ndoa. Mathalan, umekaa ukafikiria mara wa manii hayo, au umelala ukaota ukatokwa na manii. Mara nyingi hayamaliziki katika kutoka, hubakia kwenye ile pipe yako, ile kadhib. Hakikisha kabla hujaoga kojoa, ili usafishe kilicho bakia, kwa sababu kikiwa kimebakia bado kiko kwenye pipe ya mkojo. Waweza ukaoga wewe, ukimaliza ati ndo ukakojoa ukatoka chembe chembe za manii, bado umepata tena janaba. Madamu manii hayajatoka nje, yako kwenye pipe ile yako ya kadhib, ile dhakari yako, basi bado ujue yakitoka ni janaba tena jingine hilo. Wewe waweza kwenda kuoga. Kwa hiyo sisi wanaume mara nyingi yanapotutoka manii si kwa kupitia tendo la ndoa. Mara nyingi kwa tendo la ndoa wamaliza, lakini pia wengine wana udhaifu, henda pengine asimalize. Ni muhimu kabla hujaoga kojoa, tafuta njia yoyote ukojoe ili umalize, uwe una uhakika ile pipe yako hakukubakia tena manii. Wa ila muzungumzao msikitini sauti, ila uhakikishe wewe kabla hujaoga kojoa, uoge na wewe una uhakika, wa ila utaswali na majanaba. Wewe unaona umeshaoga, kumbe ulikojoa baada ya kumaliza kuoga. Na ndio uzuri, mwanzo ukojoe, utawadhe, ndio uoge. Manii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyaelezea katika Qur'ani moja katika alama zake. Alisemaje? Mimmain dafiq, ni maji yana pump, yakitoka hayatoki kama mikojo, hupump pop pop, wala hayatoki pigo moja, yatatoka kidogo, yani pengine hutegemea na wewe nguvu yako, wengine mara moja, wengine mara mbili, wengine mara, lakini yakitoka hutoka mimma indafiq. Kisha manii yana rangi ya jivu ya kiume, rangi ya jivu. Siku hizi ukielezea rangi kwa Kiswahili watu hawafahamu. Jivu sijui mnahitaje, grey, rangi ya grey. Alafu manii yana tabia yaqubuhu futurun, mara nyingi ukitokwa na manii mwili hurelax, huvundika nguvu, Hata kama bado to be continue utaendelea, lakini lazima kidogo utahisi kwamba, wajua manii ni mkusanyiko wa damu safi, ni kama ulotolewa zaidi ya pointi wewe ya damu umeipoteza. Wale wanaopiga ponyeto wajua wanajiumiza mbali ya madhambi, wanajiumiza pia kiafia sana. Wale wanaopenda kufanya masturbation, afya yao wanaiharibu sana, mbali na kuumiza kisaikolojia, na kubwa zaidi ni madhambi, ni haramu, haifai. Mtume swalla sallam alisema ni laana, laana Allahu man nakaha yada, Mungu amlani mwenye kuoa mkono wake. Wewe vipi utajishika mkono wewe mwenyewe? Kwa hiyo manii yakikutoka yana tabia ya futurun, yaqubuhu futurun, kurelax. Mwili hufa kotezi, mwili yani hufa nguvu. Na ndio ukaona hikma ya Uislamu imetuwekea tukitokwa na manii tuoge. Wajua kwa nini? Wakati unapotokwa na manii kuna cells fulani, kuna vidudu fulani mwilini mwako va kukupa energy vafa, vinakufa, yani vaendelea. Kila we ukichelewa kuoga wazidi ukaona mwili wako umechoka, ndo tukaambiwa uoge. Ukioga unazifanya nini zile khalaya zako ndani ya mwili, yani vile vidudu ndani ya mwili unaviboost,
Stimulate.
ha? Unajipa stimulate, yani unazihuisha, manake wanazo pia zimekufa nguvu. Wewe usione kule ukajisema mimi naweza kufanya mara tatu mara nne, ujue wazidi kujiumiza, ni afia ile waipoteza. Sasa ndio Uislamu ukatwambia, manake waweza kuja ukasema manisi ametoka kwenye dhakari, si nioshe dhakari kuisha ya nini nioshe mwili mzima? Kwani mwili umegusana na nini? Kwani mwili ulotokwa na manii? Mbona nikitapika huosha mdomo tu, na huku nikitapika huku nioshe huku tu? La, mwili mzima waitika tendo la kutokwa na manii. Angalia, ukikojoa huambiwa oga, ukitokwa na madhii huogi, ukitokwa na wadii huogi, ila manii, kwa sababu mwili mzima waitika. Mwili mzima wewe wafakotezi, yani mwili mzima wa relax. Wengine pengine mpaka pengine aje apewe na maji baridi au maziwa au amwaiwe mai ndo wengine ndo hufa kifofo. Wengine upandwa na makifafa haswa hapo. Hutegemea mtu na ile energy yake. Kwa hiyo unapotokwa na manii, sawa iwe ni usingizini au ni yakdha kwa kufikiria au ni kwa njia ambayo kwamba ni ya sawa au si ya sawa, ni lazima uoge. Kadhalika manii yana tabia yakiwa majimaji yana harufu ya unga wa ngano uliokandwa. Unga wa ngano, rihu ajinin, harufu ya unga wa ngano. Yani ukisikia ule unga wa ngano unukavo na yale manii yanukia hivyo hivyo, Waarabu waita khamire. Au yakikauka, nguo imekauka, ukinusa kama ute wa yai, yanukia ute wa yai, wanuka kama ute wa yai. Hizi ndio alama za manii. Na hii alama ni manii yetu sisi wanaume. Ya kike kuwa ni dhaifu yale manii yao, kisha manii huwa ni lazijun, yani huvata kama kamasi, kuliko manii ya kike. Manii ya kike huwa mepesi, ni raqiq, mepesi, si kama yetu. Yetu utafikiri ni ile kamasi zito, na kila ukiwa na nguvu yale manii huzidi kuwa. Ukiona wewe manii yako meupe meupe, ajua wewe bana una udhaifu manii. Kisha ukiona manii mepesi mepesi pia jua wewe bado uko strong. Manii ataka kitu kikiona zito kweli kweli, ndo manii haya. Alafu kuna na madhi. Madhi ni maji mepesi lakini lazijun, yanateleza teleza. Na madhi hutoka inda thaurani shahwa, wakati ukipata hisia, ukihisi tu matamanio. Yani tunajua matamanio ya nini? Huwezi kutokwa na madhi ukitamani kufa au ukiwa umetishiwa kifo, hakuna madhi hapo.
Yaani umetamani mwanamke, umemkumbuka mkeo siku ya kwanza ile, weza kukaa saa ingine ukatamani tu, natamani nioe kadhaa, natamani peponi nipate mwanamke kadhaa kadhaa. Alhasili, ukijiwa na matamanio, kitu cha kwanza kinachokutoka mara nyingi ni madhi. Madhi ni maji mazito, lakini lazijun, yanateleza. Ukiyashika hivi yanateleza teleza, si kama maji ya kawaida. Maji hayashikiki, madhi hushikika, na haya hutoka baada ya matamanio. Alafu kuna na maji mengine aina ya tatu yaitwa wadi. Wadi ni maji meupe ushinda hata mikojo, na haya hutoka mara nyingi wakati ukifanya kazi ya dharubu au ukibeba kitu kizito hukutoka. Wadi ni maji hutoka meupe, huwa meupe na hayana harufu, na haya husababishwa na ima umefanya kazi nzito au umebeba kitu kizito hukutoka. Na haswa ukiwa wewe paipu yako ina udhaifu fulani. Kuna watu wana tabia kutomaliza mikojo, hawa ndio sana huweza kutokwa tokwa sana na wadii. Hukumu yake hivi, wadii na madhii yakikutoka si lazima uoge, lakini lazima uoshe tupu na uoshe ile sehemu ambayo kwamba imeingiwa na wadii, mikojo na madhii. Manii si najisi. Kivipi? Lau manii yameingia kwenye nguo, nguo ile waweza kuswalia nayo, ila ikiwa ulitanguliwa na madhii. Ikiwa umetanguliwa na madhii. Na hii mara nyingi huja wakati wewe wazungumza na mwenzako au ndio mko mezani mwala mwapeana vidonge hapo, mwambie bwana leo kuna vita vya Badri, akwambia la, leo vita ni vya Hunaini, hakuna kunena leo. Yaani pale mwapeana yale maneno mazito mazito, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sunna hii. Sio ukenda tu wewe umrukie mkeo, haitakiwi. Haya watie ni punda. Sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema waliyaj'al bainakuma rasulun, kuwe na ujumbe kabla ya tendo la ndoa. Wakamuuliza, ya Rasulullah, wama rasul, ujumbe gani? Asema alqubla, umpe hot kiss ile, maneno matamu, mwambie bwana leo nimekukamia, leo inshallah nataka nikutoe knockout, ingawa pengine huwezi lolote, lakini Waswahili hukwambia zita ndaro ngaji kakamue kakamue, wengine hata kwa maneno hawawezi. Mwambie leo usikimbie, usije ukaomba over kabla dakika 90. Sasa saa ingine maneno kama yale ndo husababisha ukatokwa na madhi. Sasa utakapotokwa na madhi, jua tupu yako imenajisika. Wanazuoni watuambia ni hikma Mwenyezi Mungu pia ameweka yale madhi ni kama jeli, kwa sababu wewe utakwenda kuingia sehemu nyingine utaingia kavu. Sasa angalia ile imewekwa kama jeli, Mwenyezi Mungu ametuwekea ile jeli ambayo kwamba haina madhara. Kwa hiyo madhi na wadii na mikojo ni najisi, manii si najisi. Sasa nimalizie hii ya mwisho. Kawaida wanawake Mwenyezi Mungu amewajalia wana tabia ya kuna kitu chaitwa rutubatul farji. Tupu za kike kawaida Mungu amezijalia ziko maji maji. Nini hukumu yake? Hukumu yake husamehewa. Yani lau mtu amelala na mkewe, amestarehe na mkewe, kisha mwenyewe akavaa kikoi chake, lakini dhakari yake yote maji maji. Sasa je, hunajisi? La, husamehewa, kwa sababu ni ingekuwa shida dini. Ma ja'ala Allahu alaykum fi dini min haraj, Mungu hajaijalia hii shida ina dini ina shida ina uzito. Kwa hiyo Mungu amejalia mara nyingi, na usiende ukaona mke wako maji maji ukasema wewe naye mwanamke. Hii ni tabia Mungu amewajalia wanawake, tupu yao ina tabia ya kutoa toa maji. Sasa husamehewa, lakini husamehewa wakati gani? Kwa yule mwenye kufanya kile kitendo. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.